Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuzungumziwa na kutrendi sana mitandaoni. E bwana, tumekuletea moja kati ya ujumbe ambao aliweza kuandika Mange Kimambi baada ya kuona rafiki yake ambaye ni Hamisa Mobetto anashambuliwa mitandaoni. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi ni washikaji wa toka zamani sana, lakini Mange Kimambi pamoja na Zari ni watu ambao haziivi, ni kama vile maji na moto. So jana baada ya kutokea lile tukio la Zarina Hassan Zari Boss Lady kuongelea mambo ya uchawi, kurogana na nini, watu wengi wakasema kwamba Zari bwana anamsema Hamisa kisirisiri, japokuwa hakumtaja. So Mange Kimambi amekuja na kuanza design kama kuanza kuchokonoa mambo hivi ya kuanza kusema kwamba jinsi ambavyo siku hizi Hamisa anapendeza au jinsi ambavyo Hamisa anazidi kupendeza, basi kuna mtu atakufa atasema Hamisa anaroga ili kuendelea kupendeza. Atasema Hamisa anaroga ili kuendelea kupendeza.
Ili aendelee kupendeza.
So baada ya kuzungumza hivyo bwana, anaona akafukua hisia za waja. So unajua tena Mange Kimambi bwana ana mashabiki wengi sana.
Watu wakafunguka wengi sana, watu wanaofuatilia watu kama milioni 2 ni wengi sana na followers wengi sana kiukweli. Japokuwa ndio hivyo akina Hamisa wamempiga gap kubwa sana, akina Zari wamempiga gap kubwa sana, lakini na yeye ana followers wengi sana kwa sababu naye sio msanii, sio mwimbaji, sio video vixen, sio nani, yani yeye ni msemaji tu wa Insta. Atakuwa na followers milioni 2 sio haba, ni hatari sana.
Sio haba. Yani yeye ni anatangatanga tu, leo yuko huku, kesho yuko, lakini ana followers.
Yeah.
Sasa na labda Karima Story ameweka kibiashara zaidi. Lakini Mange Kimambi yani yeye yupo yupo tu.
Yaani ni akaunti yake, akitaka kumuongelea mtu anamuongelea. Unaona, hafanyi mambo ya biashara wala nini matangazo, lakini kwa ana followers milioni 2.2. Kwa maana yake ni wanamfuatilia watu wengi sana.
Watu wamfuatilia watu wengi sana. Sasa baada ya kuzungumza vile kwamba Hamisa Mobetto bwana hata kupendeza kwake huku kuna mtu atasema kwamba anaroga ili kuendelea kupendeza. Wa kwanza hapa anasema kwamba mpaka akaunti yake bwana jana wamehaki kwa uchungu.
Kwamba mpaka akaunti ya mwanae wameihaki.
Mwanaye Hamisa Mobetto Dylan wameihaki.
Dylan. Sure, yani haijahakiwa ila imezuiliwa isitumike kwa sababu ikihakiwa maana yake inawezekana au mtu anachukua afa anaanza kuitumia yeye.
Inapotea.
Lakini hapo hivi bwana Insta mwenyewe yule Maki amefungia kwa muda hadi utaratibu utakapokaa sawa.
Amefungia kwanza. Huyu hapa anasema kwamba yani yule nahisi na ubongo wake hauko sawa, yani misiezi hewa kabisa. Kwamba bwana Zari sasa huyo eti hayuko sawa ubongo wake.
Wanahisi kama vile hata ana react mnasema anakuwa ana panic.
Kuna mwenye anasema kwamba na yeye akaroge ili apendeze. Zari ni mtoto mjinga sana.
Bongo hao maneno ya watu, mtoto mjinga sana.
Zari anamuita mtoto.
Wakati ni mama mzee, inaelekea bibi, mama mzee, mama mkubwa.
Kuna mwingine anasema kwamba kuroga ndo habari ya mjini bwana, na yeye akaroge asituchoshe hapa. Unajua hata Esma alisema kwamba mjini tunashindana kurogana tu.
Mashabiki hao kwa dawa tu,
Tunashindana kwa dawa. Yaani ukimwona mtu fulani kafanikiwa zaidi ya mwingine, basi jua kapigwa gepo kwenye dawa.
kwenye dawa
Hakuna kitu kingine kipya, ni dawa tu.
kabisa.
Tunazidiana waganga tu. Huyo ni Esma pamoja na mwenzake Juma Lokole.
Juma Lokole ya.
Wanaamini sana katika swala zima la waganga.
Wengi mjini, unajua hapa mjini bana, sio kwamba ukiona mtu ana mafanikio anafanyeje, wanafanya mambo kama yale, unajua hata makafala watu wafanyeje. Kwa waganga wanaamini sana wale wengi yani hapa mjini.
Kweli? Huyu mwingine anasema kwamba yani yule mdada ana panic ya taxi, si bure.
Like panic sana.
Anawahi kupanic sana. Kuna anasema kwamba Mange Kimambi ako na watoto wameshajaza anasema kwamba eti Zari the Boss Lady yuko na watoto ambao wameshaota mpaka nywele za kwenye siri. So ametaja yani nywele zile za sehemu za siri.
Nywele za sehemu za siri.
So ametaja hapa jina lenyewe kabisa. Anasema kwamba na bado anashindana na msichana mdogo, ama sababu Diamond na Dylan kwamba Queen Darleen wakawa dressed by Mobetto style.
Kwenda
Haamini anafanya biashara. It's a pity that old woman should move on. Diamond hajawahi kutangaza mahusiano mapya. Bibi akitulize bwana.
Kwa kapaniki.
Anasema kwamba kapaniki kwa sababu Hamisa Mobetto alimvisha Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz.
Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz.
Kwa haamini kwamba anafanya biashara.
Okay.
Anasema kwamba that is a pit that old woman should move on.
Afanye mambo yake mengine. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba yani haki old cargo la Kiganda bado anarukaruka roho, bado anarukaruka na roho ya Hamisa. Kuweka vimoja fulani vya kucheka.
Okay.
Anasema kwamba akamwambia huyu malaya mzee si aroge pia apate mume. Unajua watu wanaamini kwamba pasipo kuroga huwezi ukajua mchawi.
Ya, bila kwenda kwa sababu hata kama usiku nasikia paka zinalia mlangoni kwako, nasikia mtu anachezea juu ya bati, utaaminije kama ni wachawi? Je, kama ni mandege usiku anafanya hivyo au tu ni paka ameamua kuja kucheza?
Kweli.
Kwa hiyo ndio unajikuta mtu anaenda kwa mganga anaanza kuambia kwamba wewe bana, yule jirani yako yule anayevaga yule mnene, afu yule mtaa wa pili mnene. Kwa hiyo mtaa hauwezi kukosekana mtu mnene.
Kweli, kweli.
Umeona? Yule mama yule mnene mtaa yule jirani yenu yule mtaa wa pili pale, yule mnene. Kwa hiyo lazima mnene ataonekana tu kwenye mtaa, hawezi kukosekana mnene. Ndio anakuloga yule, yaani yule ndio kila kitu. Kwa hiyo na wewe ukienda kwa mganga maana yake unaloga.
Kweli eh? Kumesema kwamba siku Diamond atakapotangaza mwanamke mpya, anasema kwamba hapo ndo kutatokea King Bae mwingine walai.
Kwamba atajitokeza mwanaume mwingine.
Yani siku Diamond akioa tu, akitangaza kwamba kesho naoa au akitangaza mwanamke mpya.
Diamond anaoa.
Siku hiyo hiyo watu wanasema kwamba Zari the Boss Lady atapata King Bae mwingine.
Atakuwa na stress kwanza, hawezi atatulia sana kwanza. Mimi naamini ana mshikaji na anaweza akamovertake Diamond akamtangaza mapema kabla Diamond hajaoa. Atakapojua kwamba Diamond tayari ametoa mahali na suni ndoa inakaribia, atachokifanya hapa atapata mshikaji mapema. Kwa sababu kama akisema sikilizie kwanza, ngoja nisikilizie Diamond aoe afu na mimi ndo nipate, watu wataniongea sana kwamba ni nini, acha nichukue simu mapema kabla Diamond hajaoa. Kwa sababu mimi anaweza akamovertake Diamond kabla hajaoa, akawa na mshikaji mwingine.
Chap chap. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kichawi kile kinapaaga usiku kutoka Uganda, kinapumzika Nigeria, kinapitia na Kenya, alafu kinashuka Tanzania. Huwezi kujua kuroga kama na wewe si mwanga.
Watu wewe unaenda mbali wewe.
Anasema eti anapaaga usiku, anakutoka Uganda, anapumzika Nigeria kidogo, anakula bata pale.
Anakuja Kenya na anamalizia Tanzania.
Anashuka Kenya pale, alafu anakuja kushuka hapa Bongo.
Ni hatari sana hawa watu wana wale mashabiki wa ni mashabiki wa Hamisa ambao wanamtetea, ambao wanaungana na Mange Kimambi kumsaidia Hamisa kwa sababu Hamisa ni mnyonge, Hamisa yeye haongei, Hamisa ni mstaarabu, Hamisa ni yeye basi itakavyokuwa bana, mimi acha waniongee, lakini maisha mengine yataendelea.
Bongo Tanzania.
Umeona?
Kwa sawa kwamba umeona yule mbibi kaishiwa sana, anajikokota kwa kabinti special ka Tanzania, kamenoga bwana katoto.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Maneno ya mashabiki hayo.
Kuna mwingine anasema kwamba kibibi kinachosha kile. Kuna mwingine anasema kwamba hachelewi kutuambia sisi wachawi. Kuna mwingine anasema kwamba Mange Kimambi, nimeona post yako lakini kwa nini umefuta? Naona kuna post ya Mange Kimambi alikuwa amepost juu amefuta, sijui kuna husu nini. Kuna mwingine anasema kwamba Mange Kimambi kwa kweli aisee, yani yule mama. Kuna huyo mwingine anasema kwamba Mange Kimambi akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema kwamba yani sio atakufa, wengine wameshaanza kunuka maana washakufa zamani.
Shabiki
Kwamba si tu kwamba Zari atakufa bali kuna wengine wameshaanza kunuka.
washakufa tayari.
Kwa hiyo kwamba Mange Kimambi tena atakufa haswa, kasema atamroga Mama Dangote. Unasema kwamba unasemaje Mange Kimambi, tuna Mange Kimambi wewe ni moto. Unasema kwamba Mange Kimambi lawyer wetu nimekuona aise. Kwamba Mange Kimambi ndo mwanasheria wa Insta.
Mwanasheria wa Insta. Ni hatari sana. Yaani wanajua kila kitu yani.
Anajua kila kitu au sio?
Yaani kila star anamjua kwamba ukisema ikitokea skendo ya Alikiba, yeye atakwambia Alikiba bana alikuwa gay, nilikuwa nimetulia tu lakini Alikiba iko hivi na hivi. Yeye anajua kila kitu kuhusiana na mastaa na watu wote maarufu wa Tanzania.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.